Tuachane na hayo. Lakini stress zinapunguza uwezo wa mtu kufikiri, alafu pia zinamforce mtu afanye maamuzi ambayo sio sahihi. Zinamfanya wakati mwingine uchukie na wasiohusika. Uwezo wa kufikiri ukipotea, unaanza kuchukia hata wasiokukosea. Umewahi kuona mtu ambaye stress zimemjaa alafu zikazalisha na mahasira humo ndani, akawa nani, anachukia kila mtu anayemuona njiani. Yaani ukimwangalia, unaniangalia nini? Unaniangalia. Unamuuliza, si uweke kibao kwamba don't look at me. Kama hujaweka kibao tusikuangalie, si tutakuangalia tu. Mtu amechukia kabisa, yani umemwangalia, si umefanya nini? Yani anachukia. Umewahi kuona mtu anachukia mpaka chakula ambacho hakikuhusika kwenye mago. Amegombana yeye na mume wake, amekiingiza na chakula siri. Sasa chakula kimekukosa yani? Anachukia mpaka room anakorara, silali leo, nalala kwenye sofa. Stress. Yaani zinamnyang'anya godoro, zinamnyang'anya blanketi, zinamnyang'anya kitanda. Stress, analala hapo. Mbu anasema tulikuwa tunashindwa kukupata ukiwa ndani ya neti, asante kwa kutuletea hapa. Zinanyonya huyo mtu mpaka asubuhi, afu kesho malaria. Alafu anaanza kusema shetani, magonjwa yanashinda kwangu, lakini chanzo ni stress. Ukagoma kitanda, ukarara hapo. Kuna watu stress zimewahamisha vyumba, wamehama chumba kabisa, kamwachia mume, kamwachia mke. Na wengine mko hapa mnaniangalia, mnasema ni kweli mchungaji, sasa umejuaje? Mtu mmoja aliniambia we pastor utakuwa mchawi. Nikasema kwa nini? Akasema kwa nini unaongea vitu exactly, yani kulingana na maisha ya watu? Kaambia kabla sijaja kuhubiri, namwambia Mungu nipe message itakayoenda kuponya mioyo ya wahitaji. Yaani Mungu asingekuleta hapa kama nisingekuwa na message yako. Mungu amekuleta kwa sababu nina message ya kwamba stress ndio zinakutesa. Paka unamuona mke wako hafai, mume wako hafai, watoto wako hafai, watoto wanaona baba hafai. Shida, mlima wa familia. Stress ndo ambazo kama kuna kitu kinahitaji kusagwa sagwa